Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nimeandika kitabu kuhusu matumaini, na mojawapo ya mambo ninayozungumzia katika kitabu hicho ni jinsi ilivyo muhimu kufahamu mtazamo wa Mungu kuhusu mambo, au njia nyingine ya kusema hivyo ni kwamba tunapaswa kuona hali za maisha yetu jinsi Mungu anavyoziona, wala si jinsi tunavyoziona sisi wenyewe au jinsi watu wengine wanavyoziona. Unajua, mara nyingi tunapokuwa na tatizo tunafikiri hilo ndilo jambo baya zaidi linaloweza kutokea maishani mwetu. Lakini kwa mtazamo wa Mungu, yeye hupanga kuchukua tatizo hilo na kulitumia kutekeleza kitu kizuri zaidi maishani mwetu. Hivi majuzi mfanyakazi wetu mmoja alisema kwamba alihitaji kufanya marekebisho mengi katika nyumba yake ambayo ilikuwa ina miaka 14. Tayari alikuwa ameishi hapo na watoto wengi pamoja na mbwa wawili. Hivyo basi kila kitu kilihitaji kurekebisha kuanzia dari mpaka tanuru. Hakuwa na pesa za kufanya kazi hiyo, hakujua atafanya nini. Na basi akaamua kumwachia Mungu na akasema, sijui nitafanya kazi hii vipi, lakini ninakutumainia. Basi baada ya muda mfupi kukatokea moto nyumbani kwake. Haikuteketeza nyumba yote, lakini iliharibu kwa kiasi kikubwa. Basi ikawa ni tatizo kubwa kwake. Lakini alisema, mke wake alisema kila mara, kila kitu kitakuwa sawa, ni vitu tu vimeharibika. Mara nyingine tena alisema, ni vitu tu vimeharibika, kila kitu kitakuwa sawa. Basi baadaye ikawa kwamba pesa walizopata kutoka kwa kampuni ya bima hazikutumia tu wakati wa kufanya marekebisho ya sehemu zilizoteketea, bali pia ziliwawezesha kurekebisha sehemu zingine zote, na walisema kwamba baada ya gharama hizo zote walisalia na pesa zingine kidogo. Basi ni vizuri kwamba walikuwa na matumaini hata katika hali hiyo mbaya mno. Lakini ni watu wangapi wakikabiliwa na hali kama hiyo watahisi ni kana kwamba ni mwisho wa dunia, kwamba hakuna kitu kitakuwa sawa tena? Lakini tukidumisha mtazamo mzuri na tusalie na matumaini, tunaweza kuipa nafasi nguvu ya Mungu inayofanya miujiza maishani mwetu, na hakuna hali ambayo Mungu hawezi kuichukua na kuibadilisha ikiwa tutafuata kanuni zake. Kwa hivyo haijalishi unapitia hali gani, wewe inaonekana ni tatizo kubwa sana kwako leo, mbona usitafakari kidogo na ujiulize, je, Mungu ana mtazamo gani kuhusu hali hii? Na naamini hiyo itakuwekea tabasamu usoni mwako na utajawa na matumaini. Mungu awabariki. Nitaanza na hadithi fupi ambayo nafikiri ni nzuri. Kulikuwa na mapacha wawili, walifanana kwa njia zote ila moja. Mmoja alikuwa mwenye matumaini, aliyeona mazuri peke yake katika hali zote. Mwingine alikuwa ni mwenye mtazamo wa kuona mabaya peke yake katika hali zote. Wazazi wao walikuwa na wasiwasi kwa ajili ya mitazamo hiyo ya watoto wao ya kuona mazuri peke yake na mabaya peke yake. Basi wakawapeleka kuona daktari. Na daktari alipendekeza mpango. Katika siku ya kuzaliwa kwao inayokuja, yule mwenye kuona mabaya mpeni baiskeli mpya inayong'aa, na mwenye kuona mazuri mpeni mbolea peke yake. Ilionekana ni kana kwamba daktari huyu alivuka mipaka. Wazazi hao hawakumpendelea mtoto mmoja kushinda mwingine, lakini waliona watajaribu kufuata ushauri wa daktari. Basi siku ya kuzaliwa mapacha hao ilipofika, wazazi hao walimpa yule mwenye kuona mabaya baiskeli nzuri sana ya mashindano iliyokuwa na bei ya juu zaidi. Na alipoona baiskeli hiyo, maneno yake ya kwanza yalikuwa, yamkini nitapata ajali nayo nivunjike mguu. Yule mwenye kuona mazuri walimpa boksi ya mbolea iliyofungwa kwa uangalifu mkubwa. Aliifungua akaonekana kustajabu kidogo, kisha akakimbia nje akisema kwa sauti kubwa, hamwezi kunichezea akili, mahali kuna mbolea nyingi hivi lazima kuna farasi. Sasa wacha niwaambie kwamba kwa miaka mingi ya maisha yangu nilikuwa mtu mwenye mtazamo hasi mno. Niliona kile kilichokuwa kibaya na kila kitu, na nilikuwa nimeumizwa sana maishani mwangu. Nilikuwa na masikitiko mengi sana, na kusema ukweli, nilipoolewa na Dave nikiwa na miaka 23, sikumbuki kama niliwahi kuwa na furaha. Na ni jambo la kusikitisha wakati mtu anakuwa kwa njia hiyo, kwa sababu wakati mwingine jinsi unavyoanza maisha yako ndivyo utakavyomaliza usipomwacha Kristo arekebishe maisha yako na akupe mwanzo mpya kabisa. Naamini kwamba watu ambao wamekuwa na wakati mgumu maishani mara nyingi huwa wanaogopa kutarajia kuona mazuri yote kwa sababu hawataki kusikitika. Uchungu wa masikitiko umekithiri pakubwa maishani mwao kiasi kwamba wanafikiri hata sitatarajia kitu kizuri kinitendekee kwa sababu yamkini hakitanitendekea hata nikikitarajia. Na nataka niwaambie kwamba kama uko hivyo, leo nataka ufanye mabadiliko. Unahitaji kufanya mabadiliko. Ni kitu cha ajabu jinsi maisha yanavyoweza kuwa mazuri ikiwa utakataa tu kuacha kuwa na matumaini. Na naweza kuambia kwamba ikiwa umekuwa ukitarajia kitu kizuri maisha yako yote lakini hukukipata, bado itakuwa bora zaidi kwako kushinda kama hukutarajia chochote na hukupata chochote. Kwa sababu ukiwa na matumaini unakuwa na furaha. Unakuwa na furaha, na shetani hataki tuwe na furaha. Mwizi haji ila kuua, kuiba na kuharibu. Anapenda kuiba furaha yako, lakini Yesu alisema, nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele kiasi cha kufurika. Lengo la mashambulizi mengi ya adui dhidi yetu si kwamba anataka kuiba vitu vyetu au atuzuie kupandishwa cheo au vitu kama hivyo. Anataka kuiba furaha yetu, kwa sababu furaha ni nguvu. Furaha ni nguvu. Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu, lakini nataka niseme kwa njia tofauti, furaha ni nguvu. Huwa nahisi nguvu ya kimwili ikisambaa mwilini mwangu ninapokuwa na mtazamo mzuri, na huwa nahisi nikiishiwa na nguvu nikiwa na mtazamo mbaya. Sasa wacha niwaambie kitu, mtazamo wako ni wako, na hakuna mtu anayeweza kukufanya uwe na mtazamo mzuri ikiwa hutaki, na hakuna mtu anayeweza kukufanya uwe na mtazamo mbaya ikiwa hutaki. Nitasema hivyo tena, mtazamo wako ni wako. Hakuna mtu anayeweza kukufanya uwe na mtazamo mzuri ikiwa hutaki. Hakuna vitu vizuri vya kutosha vinavyoweza kumtendekea mtu mwenye mtazamo mbaya ili awe na furaha. Na hakuna mtu anayeweza kukufanya uwe na mtazamo mbaya ikiwa hutaki. Tunafikiria kwamba eti kwa sababu hali zetu za maisha zimekuwa mbaya basi ni sharti tuwe na mtazamo mbaya, eti ni lazima tuwe na mtazamo mbaya. Hiyo ni njia ya kawaida ya kufikiria, lakini hupaswi kufikiria hivyo wewe kama mtu amwaminie Kristo, kwa sababu amekupatia kitu ndani yako ambacho ni kikuu zaidi kuliko kitu chochote kilicho nje. Yeye aliye ndani yangu ni mkuu zaidi kuliko yeye aliye ulimwenguni. Na Biblia inatufundisha hata tukiwa tumezingirwa na dhiki za aina zote, tunapaswa kuwa wenye furaha na tuwe hivyo kwa kukusudia. Amen. Najua kwamba baadhi yenu yamkini mmekuwa na mwaka mgumu sana. Pengine baadhi yenu mmekuwa na miaka 5 migumu. Pengine baadhi yenu mmekuwa na maisha magumu. Lakini nataka niwaambie kwamba hupaswi kumsaidia shetani kuharibu maisha yako kupitia kufa moyo na kuwa na mtazamo hasi na kupitia kuona mabaya peke yake na kukataa kuamini kwamba kitu kizuri kitakutendekea. Tunapokea kile tunachoamini. Kwa kadri ya imani yenu mpate. Huwa anasema hivi kila wakati, afadhali niamini kupokea mengi na nipate nusu yake badala ya kuamini sitapokea chochote na nisipate chochote. Nafikiri mara nyingi huwa hatuna msukumo mkubwa wa kuwa na matumaini. Huwa ni kana kwamba tunangoja tu kuona nini kitatokea. Basi mimi natumai kwamba mkutano wetu ni mzuri wikendi hii. Unajua, hiyo si tumaini la kibibilia. Hiyo ni sawa na kutamani tu kitu. Tumaini la kibibilia liko karibu sana na kuwa na imani. Walitumainia katika imani. Imani hukufanya uamini kwamba mambo mazuri yanaenda kutendeka. Unaweka imani yako katika ahadi za Mungu. Una matarajio. Ufafanuzi wa maana ya matumaini ni matarajio thabiti yenye furaha kwamba kitu kizuri kinaenda kutendeka. Napenda hiyo. Na ni kitu sasa, sikilizeni ninapowaambia jambo hili, kwa sababu watu wengi hufikiria sikupenda kwangu ikiwa siwezi kuhisi hivyo.
Hatuzungumzi kuhusu jinsi tunavyohisi, tunazungumza kuhusu kile tunachoamua kuamini na kile tunachoamua kusema. Na najua nimekuwa nikisema mara kwa mara wikendi hii, fungua kinywa chako na useme kitu kizuri, kwa sababu kile unachosema hutoka na kuingia masikioni mwako, kikaingia ndani ya roho yako, na unaweza kujinenea mwenyewe na ukawa na hisia nzuri. Nimesema unaweza kujinenea mwenyewe na ukawa na hisia nzuri. Unaweza kujinenea na ukaacha kuwa na hisia mbaya. Unaweza kujinenea mwenyewe na ukaacha kujionea huruma. Na unafanya hivyo kwa kutumia neno la Mungu. Matarajio thabiti ya kuona mazuri yanahusu siku za usoni ambazo bado hujaziona. Matumaini ni kuwa na matarajio yenye furaha ya kuona mazuri. Januari hii nilianza kutamka jambo hilo mara kwa mara maishani mwangu binafsi. Ni siku chache tu mimi hukosa kutamka hilo, na nimekuwa nikihimiza watu kila ninakoenda, na hata imeonyeshwa katika runinga. Kama ningekuwa wewe, hata kabla sijaweka miguu yangu sakafuni asubuhi, au fanya hivyo dakika chache baada ya kuamka, fungua kinywa chako na useme. Na naposema fungua kinywa chako namaanisha tamka kwa sauti, kitu kizuri kitanitendekea leo. Na usiachie hapo, usiachie hapo, endelea ili umfanye adui akasirike kabisa. Sema, na kitu kizuri kitatendeka kunipitia mimi leo. Kitu kizuri kitanitendekea leo, na kitu kizuri kitatendeka kunipitia mimi leo, kwa sababu tumebarikiwa ili tuwe baraka. Usitake kubarikiwa tu. Tumebarikiwa ili tuwe baraka. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki na nitakufanya uwe baraka, nitakufanya uwatendee wengine mema. Tumaini ni mtazamo mwema na fikra nzuri. Mtu mwenye matumaini hukataa kabisa kuwa na mtazamo mbaya kwa njia yoyote ile. Ingawa anatambua na anakabiliana na matatizo yake, anasalia mwenye matumaini katika fikra zake, mtazamo wake na mazungumzo yake, na hatimaye anapata ushindi. Anasalia mwenye matumaini katika fikra zake, mtazamo wake na mazungumzo. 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 Mpaka hatimaye anapata ushindi. Mtu yeyote anaweza kuamua kuwa na matumaini. Ikiwa sitaweza kuwashawishi mfanye hivyo leo, basi napoteza wakati wangu. Kwa sababu ikiwa tutaacha hisia zetu na hali zetu ziamue kama matumaini yetu yatakuwa juu au chini, basi adui ndiye anayetutawala. Ni kana kwamba tumempa funguo za maisha yetu na tukamwambia, haya, fanya utakalo na mimi. Lakini kila mtu anaisikia sauti yangu wakati huu, ikiwa ni kupitia runinga au njia nyingine yoyote, pengine unatazama kwa mtandao wa kijamii, uko katika chumba hiki, unasikiliza katika redio, unaweza kuamua leo kuwa na matumaini makubwa. Na kwa nini mtu amue kufanya kitu kingine chochote? Ikiwa unaweza kufanya uwe na furaha, mbona usiamue kufanya hivyo? Fikra zako, mitazamo yako na matamshi yako ni yako wewe binafsi, na hupaswi kungoja uwe na hisia fulani maalum ili uwe na matumaini. Tunafanya maamuzi na hisia zetu zitaambatana na maamuzi yetu. Tunafanya maamuzi na hisia zetu zitaambatana na maamuzi yetu. Hatungoji kuona jinsi tutakavyohisi kisha tunafanya uamuzi. Utahudhuria kongamano la Joyce Meyer wikendi hii? Nitangoja nione jinsi nitakavyohisi. Basi hutakuja. Nasema hutakuja. Napenda Warumi 15:13 inasema, basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi. Mungu wa tumaini. Yeye ni Mungu wa tumaini. Yeye si Mungu wa kukosa matumaini. Yeye ni Mungu wa tumaini. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Na kuamini ni kuwa na matarajio mazuri, Ni kuangalia ahadi za Mungu na kusema hizi ni zangu, na naamini kwamba Mungu anaenda kutekeleza ahadi hizi maishani mwangu. Jamani, jipiganie wewe mwenyewe. Usikae tu na kuzubaa na kutamani kwamba kitu kizuri kitakutendekea, au kitu kibaya zaidi, ukae tu ukiwaonea watu wengine wivu kwa sababu wana vitu vizuri. Eti sijui kwa nini hakuna kitu kizuri kinachonitendekea. Mimi najua ni kwa nini, ni mtazamo wako. Sema asante Mungu kwamba umewabariki na mimi pia niko katika mpango huo. Mungu ndiye chanzo cha matumaini. Hakungelikuwa na kitu kama tumaini bila Mungu. Si ajabu dunia iko mashakani. Oh, jamani. Hatuna budi kuwa na matumaini zaidi kwa sababu katika hali tunayoishi leo, hasira iliyoko na mambo hasi na habari mbaya na mambo yote tunayosikia, si ajabu Mungu alitaka niandike kitabu kinachoitwa Kuwa na Matumaini Zaidi. Ikiwa umekuwa na matumaini madogo, basi nataka uwe na matumaini makubwa zaidi. Ikiwa umekuwa na matumaini makubwa, nataka uwe na matumaini yasiyo ya kawaida. Karibu. Kuwa na shaka na mtazamo hasi huiba matumaini yako, huyazuia. Unapohisi huna matumaini au uko chini kwa njia yoyote, unahitaji tu kufufua imani yako na mtazamo wako mzuri. Kitu kizuri kitanitendekea leo. Kitu kizuri kitatendeka kunipitia leo. Sijali hata kama itakubidi uchukue saa moja na utembee tembee nyumbani mwako, uiseme tena na tena kwamba kitu kizuri kitanitendekea. Mungu ni mwema na kitu kizuri kitanitendekea. Ikiwa Mungu anaweza kubariki mtu yeyote, basi Mungu atanibariki. Kitu kizuri kitanitendekea. Amen. Nahisi kuna upako hapa. Hisia za kusononeka zinavunjwa katika maisha ya watu. Mitazamo hasi inavunjwa katika maisha ya watu. Sema kwa heri kwa mitazamo hiyo mibaya. Ni siku mpya. Unajua Joyce, niliamka leo asubuhi na nikahisi niko chini. Sawa basi, hata mimi sikuhisi mchangamfu sana. Kitu kizuri kitanitendekea leo. Jamani, majira ya asubuhi yanaweza kuwa mabaya wakati mwingine. Hasa wakati umeshazeeka kiasi kwamba vitu vyote vilivyokuwa hapa juu sasa vimeanguka hapa chini. Ni jambo la kushtua, ni kama vinaanguka vyote kwa mara moja. Ni hivi. Nini kimenitendekea? Ingawa hatuwezi kujizuia kuwa na hisia hasi, tunaweza kuzifukuza kupitia kuwa na mitazamo, mazungumzo na matendo sahihi. Mithali 15:15. Jipiganie wewe mwenyewe, pigania familia yako. Nawaambia, ikiwa wewe ndiye mwanamke wa nyumba, basi wewe ni mama. Mama, kuwa na furaha. Ikiwa mama hana furaha, hakuna furaha nyumbani. Unajua, kama nilivyosema, nilipokuwa nakuwa, nilikuwa na wakati mgumu sana, na nilikuza tabia ya kutarajia tu mabaya. Yeyote anaelewa kile ninachosema? Ni kama umepitia mambo mengi mabaya maishani mwako kiasi kwamba unangoja tu uone nini kitatendeka. Unajua? Na nilipoanza kumtumikia Mungu na nikawa karibu naye zaidi, asubuhi moja nilikuwa najiangalia kwenye kioo nikichana nywele na nikahisi nakandamizwa. Nilihisi hisia hiyo na nikamuuliza Mungu, hiyo ni nini? Na nikasikia katika roho yangu matarajio ya mabaya, na hata sikujua hiyo ni nini hasa.
Lakini hapa katika Mithali 15:15 Biblia inasema siku zote za mtu ateswaye kwa fikra na matarajio ya kuogofya ni mbaya, bali ukunjufu wa moyo ni karamu ya daima bila kujali hali zake za maisha. Si hicho ni kifungu kizuri sana? Na wikendi hii tumekuwa tukizungumza kuhusu mamlaka juu ya adui, na najua kwamba unajua baadhi yenu hamjakuwa hapa wikendi yote, na pengine mnauliza unasema nini eti kuchukua mamlaka juu ya adui? Biblia inasema kwamba tunaweza kumpinga shetani naye atatukimbia. Na huwa hatumuoni ibilisi au shetani kwa macho yetu, hatutaona mapepo wachafu, lakini bila shaka unaweza kuhisi wanapokukandamiza. Nimehisi kiwango kikubwa sana cha uhuru mahali hapa wikendi hii, na hata Matt Redman na bendi la kumtukuza Mungu tulikuwa tukizungumzia jambo hilo hapo awali, na alisema alihisi vivyo hivyo. Basi naweza kuambia kulikuwa na imani ya kutosha na mambo mema yaliyokuwa yanaendelea hapa wikendi hii. Tulipokuwa tunamtukuza Mungu, hakuna roho ya ukandamizaji iliyoweza kukaribia mahali hapa hata kidogo.
Amen.
Kwa hivyo unapohisi roho ya ukandamizaji katika anga yako, unahitaji kusema tu, nampinga adui katika jina la Yesu. Sitawekwa chini, sitakufa moyo, nitaweka tumaini langu katika Mungu na naamini kwamba kitu kizuri kitatendeka maishani mwangu. Mungu ni mwema na atakuwa mwema kwangu. Zekaria 9:12. Ah, jamani napenda hii. Irudieni ngome ya usalama na mafanikio, enyi wafungwa wa tumaini. Ah, jamani. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Wow. Sawa, sasa sikilizeni. Hakusema nitafanya hivyo sasa hivi. Alisema nawatangazia kwamba nitawatendea maishani mwenu, lakini ili muweze kuona nikiwatendea ni sharti muwe wafungwa wa tumaini. Unajua hii inamaanisha nini hasa? Mimi ni mfungwa wa tumaini. Sina lingine la kufanya. Ni sharti nimwamini Mungu. Sina lingine la kufanya, nasisimuka kuona mambo makuu ambayo Mungu anafanya maishani mwangu. Jamani, mbona tusiishi kwa njia hii? Sikilizeni, kama ningewaambia tuseme nimchague mtu hapa na niseme, sawa, nipe anwani yako na nitakuja kula chakula cha jioni pamoja nawe kesho. Sasa, sawa, mimi ni mwanadamu tu. Lakini useme sawa, je, saa 9 hivi ni sawa? Kisha niseme nitakuwa hapo saa 9. Kitakachotokea ni hiki. Ikifika saa 9 kasorobo, utatembea huko na huko, utakuwa umetayarisha kila kitu, utakuwa unaangalia barabara ya kuingia kwako. Pengine utaenda kwenye veranda na uangalie. Ikiwa huwa tunaamini wanadamu kiasi cha kuwangoja kwa matumaini. Jamani, nazungumza na wewe leo. Kuna mtu anamgoja Mungu ajidhihirisha maishani mwake? Unajua, katika wakati huu tunaoishi, tunapaswa kuwa tunangoja kurudi kwa Bwana. Alisema naja. Katika saa msiyodhani, naja. Unajua, Wakristo wa hapo mwanzoni, ukisoma Agano Jipya, nimekuwa nikigundua jambo hilo mara kwa mara. Daima walikuwa wanasema, fanyeni hivyo kwa sababu Bwana anakuja karibuni. Hata hivi majuzi niliona katika Wafilipi, Paulo akiwahimiza, ishini pasipo na ubinafsi kwa ajili Bwana yu karibu kuja. Nafikiri tunahitaji kutafakari zaidi kuhusu uzima wa milele. Basi, je, nisipopata kila kitu ninachotaka nikiwa hapa duniani, nitaamini kwamba nitapokea? Nitatarajia kupokea. Na nikitoka hapa na niingie katika uzima wa milele ili nipokee, bado nitapokea, kwa sababu nikifika huko kila kitu kitakuwa changu. Na wewe utakapofika huko kila kitu kitakuwa chako. Utafahamu kama vile unavyofahamiwa. Hebu tafakari hilo.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.